Yaani mtu anakufukuza usiku wote huu. Kwa nini wanaume wana roho mbaya sana?
Mi sina hata cha kuzungumza chochote, ila mi mwenyewe hata simuelewi yule mwanaume.
Ila usijali rafiki yangu. Si unajua mimi na shemeji yako tunaishi kwenye chumba kimoja.
Sasa itakuwaje?
Ila mimi nitaongea naye. Wewe usijali. Sawa? Mimi najua hatanikatalia, atakubali. Sawa? Usijali rafiki yangu. Kila kitu kitakaa sawa. Mume wangu, samahani, huyu ni rafiki yangu anaitwa Momo. Alafu ukizingatia amefukuzwa na mume wake usiku huu na hana pa kwenda. Akaona bora anifuate mimi. Kwa hiyo mume wangu nilikuwa naomba basi tumsaidie, tumstiri usiku wa leo.
Who is this guy? Ah, sasa mke wangu, si unajua kabisa humu ndani chumba kimoja afu tunalala watu wawili. Sasa akiongezeka tena wewe tunalala vipi? Inakuwa kama sio heshima.
Lakini mume wangu si unajua huyu ni mtoto wa kike, alafu hana pa kwenda, kwa hiyo akaona bora aje huku.
Umesikia mke wangu, sisi humu itakuwa ngumu kidogo kwa sababu si unajua mambo yetu yale, afu leo si unajua.
Mume wangu hebu jaribu basi kuelewa, tumsaidie tu. Anaweza akatoka nje huko akafanyiwa kitu kibaya, alafu inakuwa sio vizuri.
Sisi humu
Nitalala hata hapa chini.
unaweza ukalala hata chini.
Eh.
Ah, basi sawa mke wangu, lakini kwa leo ina maana kesho sitaki kukuona.
Asante.
Kifika tu asubuhi changanya kabisa. Nani changanya miguu.
Asante mume wangu. Nani kazima taa tena? Ni umeme au?
Shemeji bana, niache shem bana. Ah.
Umesikia? Ngoja kwanza shem, mimi nakusaidia unalala wiki nzima humu ndani.
Shem bana, mimi sitaki bana, wewe unajua kabisa mimi hapa nimekuja tu kuomba msaada. Kwa nini lakini shemu?
Umesikia? Nani tena huyo? Umesikia? Hapa hapana mbu, umelala vizuri?
Eh.
Ah, basi sawa. Unajua mbu alikuwa ananing'ata nikawa nikapambana nao. Umesikia? Kuwa makini na Anopheles mama, sawa?
Sawa.
Mimi umeniuzi.
Jamani, nani anazimazima taa? He? Huyu kaenda wapi?
Animwagia mwagia bana maji, mimi sitaki.
Ngoja shem bwana, uone unavyopendeza.
Bana shemu, hapana, mimi mwenzo mimi naogopa unanimwagia mwagia maji.
Ah, kwanza kama nipenda mambo umesikia, kuwa na amani hapa. Kwanza mimi ndo nyumba yangu na kuweka mwaka mzima na kumwagia vizuri maji. Ah, okota sabuni mama.
Eh.
Sasa hapo ndo umenifurahisha. Uone tulipokaa vizuri.
Eh!